Shida wakati mwingine unapoomba kwa habari ya upate mchumba ili uolewe, upate mume ili uolewe, au upate mke ili uolewe, hakikisha unaombea na fikra. Fikra lazima ziombewe. Haiwezekani mtu amekwambia I love you kwa unyenyekevu na magoti akakupigia, alafu mtu huyo akukimbize kwa bisibisi au kwa kisu. Kwa nini? Maana yake huyu mtu fikra zake hakuna ulinzi, hakuna ulinzi na no protection. Kwa hiyo shida, ndio maana Biblia inasema ambao akili zao zimetiwa giza. Kwa nini zitiwe giza? Maana yake hakuna ulinzi wa Mungu, ndio maana zikatiwa giza. Kwa hiyo fikra lazima zibadilishwe, lazima ziombewe fikra. Kama aliniambia I love you fulani, huyu Bwana Yesu, hiyo I love you sitoke mpaka siku naingia kaburini. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Fikra zijaombewa, fikra zio upande wa Mungu aliye hai, lazima ziombewe. Fikra zitembee katika mtazamo wa kimungu, fikra ziongozwe na Roho Mtakatifu aliye hai. Lazima tuombee hata sisi fikra zetu, akontrol Roho Mtakatifu, ndio awe anaongoza fikra zetu, ndio awe anaongoza mawazo yetu, ndio awe anaongoza kusema kwetu, ndio awe anaongoza kutembea kwetu, ndio anaongoza watoto wetu, ndio anaongoza kazi zetu, ndio anaongoza ndoa zetu. Lazima tumwite Roho Mtakatifu aongoze fikra zetu, hazitaongozwa na mapepo.